Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa ya Jumatatu Blue Monday tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu ni kusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ya Tanzania ambayo yamejitokeza siku hii hapa leo, mpenzi mtazamaji, na kama kawaida basi asubuhi hii hapa tuanze uchambuzi wetu wa magazeti haya hapa. Tuanze na gazeti hili hapa la Mwananchi ambapo wenyewe wanatuambia kwamba ushirika wa rushwa, makombe madereva pamoja na makondakta, anakwambia wadaladala wamesimulia wanavyokamuliwa fedha na matrafiki, wadai ndio utaratibu wa kila siku. Chama chao kimesema kwamba hakina malalamiko rasmi ya rushwa. Kamanda katika usalama wa barabara amefunguka zaidi. TAKUKURU na yenyewe imejitoa na imetoa honyo kabisa. Mwamposa ametema nyongo kwa wanaomsema. Walimu wa masomo haya ajira hizi hapa, sababu naibu waziri mambo ya nje kujiuzuru. Ukurasa wa 3 unaikuta habari hii hapo, na kumbe ripoti imetajwa sababu ya uhalifu kuongezeka, safari ya Masaka hadi ligi kuu ya England. Ukurasa wa 4 unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Twende tukashike gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ambalo ni Sauti ya Mara. Sauti ya Mara wanatuambia kwamba Biteko amefunguka ya Rais Samia na Wanabukombe, anakuambia Nyambali kutembelea viwanda katika ubalozi wa Tanzania nchini India. Biden amejitoa mbio za rais wa Marekani. Nape na Makamba wametanguliwa waziri. Sauti ya Mara hili hapo ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Simba anakuambia kumenyana na El Kalo mchezo wa kirafiki Misri leo hii. Arsenal wamepambana kupata beki wa Italia. Twende tukatafute gazeti jingine mpenzi mtazamaji, tuachane na hili Sauti ya Mara katika kurasa zake za mbele na za nyuma, na tunakutana na Nipashe ambapo anatuambia Dr. Mwigulu ameibuka katika sakata la trilioni 1.7 ni zilizotolewa BOT, amedai serikali. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo kwa urefu zaidi, ilivyo tiba mtoto aliyekatwa koromeo na msichana wa kazi. Wanasema kwamba jamii imepewa tahadhari kuhusu matumizi ya vijiti vya meno. Hili hapa gazeti lako la Nipashe mpenzi mtazamaji linakuambia hivyo moja kwa moja. Twende tukatafute gazeti jingine na tunakutana hapa na gazeti letu la Uhuru. Hili hapo anasema kwamba Rais Samia amekwambia kwamba adhamiria mapinduzi ya kilimo. Pinda wapa somo wagombea wa CCM Tanzania pamoja na China kushirikiana katika uchumi, ujenzi wa miundombinu. Naibu waziri amejiuzuru ubunge. RMB yashinda tuzo kimataifa. Gazeti lako la Uhuru hili hapo nakwambia hivyo mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tukaangalia gazeti jingine hili hapa tunakutana nalo Habari Leo. Wao wanasema kwamba Mwigulu amesema hakuna anakwambia uchotaji wa fedha BOT, mradi wa bilioni 60 umwagiliaji, anakwambia kunufaisha wakulima. Serikali yatangaza nafasi katika ajira za walimu 11,000 na 15. Tanzania imejiimarisha zaidi kabisa kwa viwanda. Mtoto aliyekatwa shingo afanyiwa upasuaji kana masaa nne, saa nne kabisa. Sawa, anakwambia akamatwa akidaiwa kubaka mwanafunzi. Habari Leo hili ukurasa nyuma anatuambia kwamba Red Arrows bingwa CECAFA Aweso ndoto imetimia. Aziz Ki atoboa siri kubaki Yanga. JWTZ anakwambia zitamani Simba, Yanga pamoja na Azam mastaa wa Pamba. Tiba ya Jay Melody. Sawa sawa. Habari Leo wanatuambia hivyo, na twende tukaangalia gazeti jingine. Tunakutana na hili hapa Mwanahabari. Wao wanatuambia kwamba Januari Nape wametanguliwa Jerry Silaa, waziri wa habari. Simbachawene ameipongeza TARURA katika ujenzi wa barabara za zege kwenye milima. Biden amejitoa kinyang'anyiro cha kuwania urais Marekani. Naibu waziri amwandikia Spika Tulia barua kuomba kujiuzuru bunge. Polisi wapiga marufuku kutoa fedha taslimu wakati wa ukaguzi wa vyombo vya moto. Sawa. Mwanahabari hilo ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Azam imeanza na ushindi wa bao 3-0 Morocco pale Simba kuanza michezo ya kirafiki na Misri leo hii. Arsenal kumvuta Sefodi.
Tukakamate gazeti la Majira, mpenzi mtazamaji, wao wanatuambia kwamba taarifa ya THBUB kuhusu polisi ni mjadala mzito. Mafunzo Sajigot afya ya mdongo yaleta mageuzi kilimo cha mpunga. Mzee wa miaka 63 ameuawa, wauaji wameondoka na viungo. Naibu waziri na mbunge wa kuteuliwa amejiuzuru bunge. ACT wameongoza waumini kuchangia ujenzi katika kanisa la KKKT. Sawa, Majira hili ukurasa wake nyuma anasema kwamba Fadlu awaita mashabiki Simba Day kushuhudia unyama mwingi, wachezaji wa mpa mzuka, kila mmoja anaitaka siku hiyo. Baleke atuma salamu kwa washambuliaji Bongo. Sawa, tukakamate dira hili hapo nakuambia Nape Makambo umepigwa chini, Jerry Silaa ahamishiwa katika wizara ya habari. Clouds Media ya mtunuku tuzo Msama. Aha, sawa. Dr. Biteko ameacha ujumbe mzito pale Geita. Ukurasa wake wa nyuma anatuambia Simba kujipima nguvu Misri leo hii, nyota Yanga wapania ngao ya jamii, Karia Kagame imefana. Anakuambia mbunge Asenga amepiga msosi pamoja na mabingwa wa drafti. Sawa, moja kwa moja mpenzi mtazamaji, twende tuvuke maji mpaka kule Zanzibari. Tunakutana na Zanzibar leo hii hapo, anatuambia kwamba lipeni kodi kwa hiari kuchochea maendeleo. Taasisi binafsi zimeunga mkono juhudi za serikali. Anakuambia nilipigwa risasi kwa kuitetea demokrasia. Huyu ni Donald Trump anasema safari za SGR katika jiji la Dar es Salaam Dodoma kuanza rasmi wiki hii. Kurasa nyuma gazeti hili unatuambia kwamba Red Arrows mabingwa Kagame Cup 2024, Ki Azizi ametaja, anakuambia kilichobakisha Yanga Simba dimbani leo hii hapa na Misri. Wamachinga hawa hapa wenyewe wanatuambia kwamba Bashe amesema Rais Samia hataki utani na kilimo cha umwagiliaji. Amesema amedhamiria kuleta mapinduzi ya kilimo kupitia sekta ya umwagiliaji. Bilioni 60 zimetolewa kwa ajili ya kutekeleza mradi wa lunch. Awataka wananchi wasiuze ardhi zao. NMB yashinda tuzo 5 za kimataifa, imetajwa benki bora Tanzania 2024. Simba Chawene ameipongeza TARURA kufungua barabara kwenye milima mikali. Hili hapo Machinga ukurasa wa nyuma anasema kwamba Red Arrows imetwaa ubingwa pale CECAFA. Rais Karia amefunguka kuhusu timu ambazo hazijashiriki CECAFA. Simba Sport Club kutesti mitambo leo hii kukipiga mechi ya kirafiki pamoja na Misri. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike Tanzania leo hii hapa. Wenyewe wanatuambia kwamba matukio katika utekaji ya mwibua Samia, serikali imetangaza ajira mpya karibia 11,000 na 15 za walimu. Na ukurasa nyuma wanasema sasa ligi yanze, kocha Amsburg ashangaa bao la Baleke. Tukashike uelekeo, wenyewe wanatuelekeza kwamba Rais Dr. Samia amesikia kilimo cha wanyonge, kumradhi, amesikia kilio cha wanyonge na anasema kwamba tunataka kuwaona na tunaona hatua gani za awali za ubingwa bobezi kuanza kutolewa ngazi za rufaa katika kila mikoa. Anakwambia amlilia katibu mkuu CPV Vietnam, Mizengo Pinda awafunda wagombea watarajiwa wa CCM. Ukurasa nyuma hapa anakuambia Gamondi apagawishwa na wachezaji pale Yanga, amesema wamefungwa na kigogo wa soka. Mtasingwa Azam FC itatisha zaidi. Basi tukamaliza na gazeti letu la michezo na burudani hili hapa Mwana Spoti, wenyewe wanatuambia kwamba tuanze na kipi? Pacome, Aziz Ki wote wametoa msimamo Yanga. Anakuambia Fadlu atambia mastaa kutesti mitambo Misri. Neymar apata mtoto tena. Aha, sawa. Anakuambia Arusha Open ya viwango. Sawa, magazeti basi ndo hayo mpenzi mtazamaji, ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Blue Monday, Jumatatu njema kabisa ya tarehe 22 mwezi wa 7. Hii hapa ni Mkatavi TV mpenzi mtazamaji, asante kwa kukaa na mimi. Basi nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.